Unajua jamaa mfanya blunder wakati imezungusha mguu, unajua ina slide.
Ah. Ile tafadhali uambie mtu akuangalilie kama uko sure.
Sasa
Haikuangi ukurutu.
Alafu ilikuwa ni kijana wa car wash amenia ama ni mwenyewe?
ni kijana wa car wash.
Jamaa kao lazima.
Sasa unajua gari imeslide, bedli angetulia akanini.
Ndio maana mimi nikienda car wash niambie nikuwekee gari wapi.
Kwani kubeba maji?
Mimi naona Outback ya white ndio poa.
Da black.
Outback.
Hapana, ya black hauwezi jua kama ni Outback.
Black ni nyingi. Ni kama upatana na Impreza ya white.
Pole pole.
Ushaona? Upatana na Impreza ya white.
Ni ngumu.
Ngumu sana, alafu inapendeza.
Mm?
Inapendeza. Juu kitu ya kwanza ukikutana nayo hutakuwa unajua kama ni Subaru.
Ah,
Mm.
Not unless uikaribie uangalie logo uone hii ni Subaru.
Mm.
Juu ni ngapi ushakutana na moja wewe?
Mm.
Impreza ya white.
Mm.
Rare sana. Nadra sana.
Wewe cheki hii out.
Ziko na ndio tamu sasa.
Ona
Ya kukoto kwa wapi?
Hizi zingine unapata ni hizi makala zingine fani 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 hizi.
Mm.
Ma red, ma blue, sijui ma black, ma grey, makala zingine tu hazieleweki.
wewe, si unacheki hii.
Kutana na Impreza ya white nakwambia, wachana na hii Outback. Impreza inapendeza. Juu kitu ya kwanza haikai kama Impreza.
Oi. Ah, Impreza white nimeiona moja.
Uliona wapi kitu hii? Hamna.
Ah, nikutana nao kwa highway.
Nairobi kwa highway, yeah. Kwa highway. Ni kama hii G-Wagon ndo nimeona ya kwanza ya white. Hata kwa TV sijaiona.
Ya G-Wagon, si ndio?
Eh, hii yetu hapa ya 444 hii.
Eh, eh, eh. Hata mimi sijaiona.
Sijaona ingine. Eh, ni hii moja ya white. Sasa hiyo ndio iko unique.
Mm.
Umecheki? Kuna kala zingine unapatanga model
Hiyo gari si inaweza kuwa kaa pesa ngapi?
ile.
Mm.
Ile ni kitu kama ile ni 37 million nafikiri.
Si unaangalia tu kwa nini?
Mm?
Mm? Nini?
37 million.
Hebu tu Google wewe.
G-Wagon, hebu angalia. 37.
Haifiki 50.
37 hapo angalia.
Bana, hiyo na V8 gani ndio nini?
Angalia tu muulize mjomba.
Wacha tulize anko.
Hai. Hiyo bana na RTV8 usifananishe na V8. Wewe ile gari ni mzito alafu ni Benz. Mm?
Angalia tu local price hapa ya Kenya watakuonyesha. Acha nitoe tint saa 12:30 shafi.
Oh, hii ya badi imetoka hapa, si ndio?
Mm.
Eh.
Sasa nipigie simu hii.
Ayo. What? Ya Mungu.
Alafu mwenyewe hajui kama kuna gari yake pahali iligongeshwa chini hajui. Ndio ataipata chini kwa ground. Hajui kama ilikuwa juu ya chuma. Alikuwa anapeleka huko kufanya nini kama hajui kutumia chuma.
Hata ndo mimi nashinda. Unajua imeslide sasa, bibi mwenyewe ndio yule amesimama pale na kitumbo.
Amejua?
Alipoona si ndo akaenda hivi, ndo akaambia siwezi shika gari, mtoe hiyo gari hapo. Wanaangalia damage, si unaona? Wanainama chini kuangalia.
Tayarisha kwa nana.
Umeona? Yeye wakati imeslide angetulia.
Oya. Oh, tukioji jamaa tukiongelea jamaa wa peti kumbe ndio uko hapa. Ah, tunafanya interview usikuwe na wasiwasi.
Sasa mkifanya interview kwa TV, watu watoto tayari wakiona hivyo wanajua
Eh? Tunafanya interview sasa unajua. Lazima nimuulize kama akienda unajua lazima hii gari mzee uulizwe kama ukifika pale kwa jamaa wa pancha huwa wana behave aje, wanakupenda ama mm?
ile sheria inasema uwekee mtu pressure na usimrudishe chochote.
Mm. Eh, si ndio?
Akikupa chukua.
Akikupa chukua, najua sheria pale. Mm. Unafungua trunk hiyo.
Alafu hata anachukulianga customer serious.
Mm? Kuna jamaa mwingine basi amekuja hapo juzi. Alikuwa na Range. Majamaa wawili, ndevu ni ya white. Mimi nikaona jamaa kuna ndevu ya white wanajua ni pesa.
Mm.
Ndevu ya white alafu umeachilia kidogo na umeshave hivi.
Mm.
Hizo ni milioni ziko hapo.
Mm.
Aliingia kwa wallet hivi ni kama hako na pesa ndogo. Yule jamaa akaambia leta namba yako. Ulicheki ulikuwa juzi lakini ulikuwa umelala kwa gari ingine hapo, nilikucheki.
Sikuona lakini nilikuwa.
Uliniona?
Nilikuwa nimelala.
Ya, ulikuwa umelala kwa gari ingine hapo. Jamaa alidungwa sijui mia ngapi.
Kumnini tu pesa.
Yeah, pressure aliko pesa kwa M-Pesa.
Mimi kujiwekea mtu pressure sheki akanipa 200.
Mm.
Hmm? Ah, huyo
Mm.
Asubuhi.
hakupigwa 200. Huyo alipigwa panchi, ile kicheko alicheka iko ya kawaida. Mpaka mimi mwenyewe namwambia niache unigawie kitu.
Ah, bana kuna washenzi wana pesa.
Mm. Huyo jamaa alitoa wallet hivi kwa dhao tupu. Akamwambia nipe namba yako. Majamaa utoboka hapo sana.
Oya ni 8.5.
Hmm?
8.5 ndo hii.
Ha?
8.5 ndo hii hapa Mercedes Benz G-Class
Wako assembling.
Wacha.
G-Wagon.
in Kenya. Unaona, si ndio? Si G-Wagon ndo nimeandika G-Wagon. Si ndio hii?
G-Wagon Mercedes Benz.
Yeah.
Mm.
Umeona? 8 point nini?
Ai, really?
8.5. Mimi nimekwambia nini?
Watu wana pesa.
Wameleta ile inaitwaje?
Hiyo pesa kidogo, si tuongelea matati.
Hapana bana, hapana, hapana, hapana. Hii eh? Hii ni gani bana?
Mko nadhani uko 30.
Ati wanasema nini?
Eh, ilikuwa sijui.
Mimi ile naweza kuonyesha kuna hii inaitwaje hii Rolls Royce ndo wanauza 45 million.
Rolls iko juu.
Wanauza 45 million na ni moja kwa Mombasa.
Hata huko Amerika bado iko juu.
Ile ya Jo.
Ah, Mombasa mpya iko kwa yard.
Jona Rolls
Ah.
Rolls Royce iko kwa yard wanasema ati 45 million.
Jo bado nani G-Wagon.
Nani Diamond si alinunua kwa Rick Ross nini hiyo Rolls Royce yake akaenda kushukishiwa TZ. Watu walimtukana wakimwambia umeenda kununua second hand.
Afadhali ana second hand.
Akuja kutugambia hapa hii hapa ni second hand.
Mama jamaa TZ upiga gari rangi wanakuambia ati ni nini.
Hati yake mpaka imeletwa na container mpaka kwa nyumba yake. Ye mwenyewe ndo akaishukisha kutoka kwa hiyo nini.
Ah, wanachukuanga wanapandishia tu na hapo nyuma.
Ati sitaki mtu mwingine aguze.
Tunawajua. Tunawajua.
Sitaki mtu mwingine aguze.
Haina kudanganya. G-Wagon si hiyo bei, si ndio?
Ni hiyo
Mm.
Hai, G-Wagon si hiyo bei.
bei. Hata ingia Jiji Kenya uangalie.
Si niko hapa jiji.
Ingia so Jiji kwa hapo.
Eh, lakini jiji haileti bana.
Juu hakuna second hand. Jiji wanauzanga ma second hand.
Ah, jiji unajua wanakuuzia gari yote iko tao.
Na ile wewe mwenyewe una nini umepost hapo.
Ah, iko tao tu.
Hiyo Rolls Royce peke yake ndio wanapigisha 45 million. Ndio iko Kenya Mombasa ndo ameileta juzi.
Iko Kenya. Kwani yauzwa?
Eh,
Kwani imeshuka na mwezi mmoja, si mimi niligoogle juzi tu hapo.
daily. Ukihitaji hii ni 45. Nikauliza kwani na mafuta utaweka nini alafu niendeshe ati 45.
Ah, 45 buda. Yote ni furaha bado.
Hiyo hata insurance watakata kukuchukulia hiyo gari. Kama kuna mwindi alileta gari ya sijui ni 200M, insurance yote walikata kumnini.
Hata kuna majamaa wengine juzi
Walikataa.
Yeah.
wamekuja na Jeep.
Walikata kumpatia nini insurance wakisema hiyo ikiguzwa, kwani insurance yetu company itatoa pesa ngapi?
Hapa hamna price bana, hebu angalia. Inawezekana sisi hatujui kuangalia hiyo gari haiwezi kuwa mita
Na mtu anaweza fanya makusudi tu akaigongesha.
Yeah, unaona?
9. Si kila mtu angekuwa ashanunua.
Mm.
Angekuwa ashanunua na kila mtu.
Ah, hajasema ukweli.
Hiyo no, hiyo mbona hapo iko na shida ama nitoe?
Iko wapi?
Hata imepotea. Hizo hazina price, hebu angalia moja uone.
Gani? Wewe kubalini hiyo ni
Ah, hamna, hamna, hamna. Ah ah.
8.5.
Si ndio hii 31.
31, eh.
Sawa.
Hakuna.
Si ndio hii kuja.
Eh.
Si ndio hii ruba. 31 bana, angalia mita.
Acha bana niangalia gani yenyewe mwangalia gani.
Hiyo gari yako ni kama ilikuwa iko na shida.
Mm.
Angalia 31.
Hii ni used car unaona, hii ni US hii.
Na hiyo ni used. Mimi kuangalia G-Wagon ya mwisho juu ilikuwa mita ngapi?
Mm.
Hii ni US.
Mita 37 million.
Haiwezi kuwa chini ya 20 hiyo gari.
Hmm?
Na kuna watu vile ni gari gani?